Nakumbuka katika kusoma soma kwangu na kusikiliza most talks nyingi za wahamasishaji mbalimbali, kuna formula moja imekuwa ikizungumzwa sana, inasema kwamba hiyo ni formula ya kupata bahati. It's a formula to get lucky. Now listen, wanasema kwamba lucky happens when preparations meet an opportunity. Kwamba bahati inatokea wakati maandalizi yakikutana na nafasi au na fursa. Kwamba maandalizi yanapokutana na fursa, hapo ndipo basi bahati inatokea. Lakini mara ngapi watu tunawasikia au sisi wenyewe tunasema kwamba bwana fulani ana bahati sana aisee. Yani kapiga tu ile issue, yani imekuwa hivi na hivi. Aisee jamaa ana bahati sana. Cheki dili zote zinamwangukia. You never know what is happening. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe bahati tunaweza tukaitengeneza wenyewe. Sasa leo, somo la leo nataka niongelee mambo takriban 9 ambayo yanaweza yakawatupeleka moja kwa moja kwenye jinsi gani unaweza ukajitengenezea bahati. Kama hiyo unaita bahati, hiyo tunaita bahati hiyo. Basi hebu tuangalie leo, tunataka tutengeneze bahati yetu wenyewe, au sio? Wewe utengeneze bahati yako mwenyewe, mimi nitengeneze bahati yangu mwenyewe, na mwingine yoyote yule atengeneze bahati yake mwenyewe. Tengeneza bahati ya kufanikiwa. Sawa? Now how to create or how to make your own luck. 1. Attend conferences. Kitu cha kwanza ni kuhudhuria hii mikusanyiko mbalimbali, seminars, workshops ambazo mara nyingi huwa zinafanyika, wanakuwepo labda ni semina za kijasiriamali labda, au ni workshops za wajasiriamali, au ni semina mbalimbali ambazo zinakuwa zinafundisha labda kitu fulani au biashara fulani. Hudhuria kwa sababu gani? Kwa sababu katika kule kuhudhuria utapata kujifunza mengi sana pale. Unaweza usiende kwa biashara ile, lakini katika watakaozungumza pale huenda wakazungumza vitu vingi sana ambavyo pia kwako vilikuwa labda ni changamoto kubwa, na siku hiyo ndio ukawa umepata nafasi ya kuvisikia. Lakini ushafikiria kuhusu connection ya watu wengine, kwa sababu mafanikio yapo katika watu. Unaenda kwenye kitu ambacho unaamini kabisa kwamba hapa ninapokwenda moja kwa moja nitakutana na watu ambao ni like minded. Kwa hiyo ni faida mojawapo nyingine tena ya kutembelea kwenye au kuhudhuria hizi seminar, conferences, workshops. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasaidia sana. Hiyo ni moja. Kwa hiyo hizi ni siri, zichukue. Ya kwanza, attend your conferences. Attend the conferences. Ya pili, be social. Talk to new people. Kuwa mchangamfu, zungumza na watu, hususan watu wapya. Haya, nikiunganisha na hiyo ya kwanza, imagine kwamba umeenda kwenye conference, seminar au workshop. Sasa unakutana na watu, unaona watu, of course bila shaka watu wengi watakuwa wapya, labda wachache ambao unawafahamu utawaona pia, lakini kuna watu wengi sana utaona watu kibao wamevalia suti, wanazungumza biashara, wanazungumza na simu, they talk this, they talk that. Sasa ule ndo muda wewe wa kuinteract professionally, okay? Kwa hiyo be charming, be social, zungumza na watu, jitambulishe, engage, kwa sababu pia nao wana expect pia kukutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo you never know, kumbe huyo mtu aliyesimama mbele yako ndiyo ambaye anaweza kuwa njia nzuri sana ya kile kitu, ya project yako ambayo siku zote imekaa kichwani mwako na haina majibu. Lakini kiasi cha kwanza kuzungumza naye tu unaona, wow, he sounds like the right person for this project. Kwa hiyo unaona ukianza kuzungumza naye unaweza kujikuta moja kwa moja hiyo kitu inaanza kwa hivyo. Kwa hiyo be social, talk to new people, ongea na watu wapya, kuwa mchangamfu. Sawa sawa. Najua kuna watu wengine wao wana attitude za aina zao. Unakuta mtu ndio ile huwa anaita zombie days. Mtu ana yuko it's one of those days, it's one of the zombie days. Ameenda ndio kwenye event, yani anakaa kimya hata kuongea na mtu yote. Kwanza anakaa kule nyuma kabisa yani. Event inapigwa, ikiisha event ndio wamefunga, wameaga pale, kainuka kwa sababu yuko karibu na mlango ananyoosha yani. Don't do that to yourself. Usijifanyie hivyo, sawa. Kitu cha tatu, look for opportunities, take chances. Tafuta fursa mbalimbali na uzitumie, tumia hizo nafasi. Kwa sababu katika haya maisha ukiangalia unakuta sehemu nyingi sana kuna fursa na vitu vingi sana ni fursa. Lakini sema sisi mara nyingi huwa tumejiweka akili yetu kwamba fursa huwa ni za aina fulani hivi, lazima ije kwa staili hii fulani hivi. No, wakati mwingine au kwanza wakati mwingi sana fursa za kweli huwa haziji hivyo ambavyo wewe unatarajia. Yaani unaweza kuwa ulienda kwa kitu kingine sehemu, ukashangaa kikajitokeza kitu kingine afu ukakiona kama kidogo, lakini ukasema ngoja tu nijaribu kukifanya, ukashangaa ndio kikawa kitu kikubwa kinachochukua nafasi na kukusaidia katika vitu vyote ambavyo wewe uliviona labda vikubwa. Kwa hiyo look for opportunities. Mara zote kuwa mtu ambaye unajaribu kutafuta opportunities, tafuta fursa mbalimbali. Fursa zipo nyingi sana na zinahitaji watu tu wenye kuweza kufanya kitu, watu wenye moyo wa kuthubutu, watu wenye uvumilivu, watu wenye ule uhodari wa kujituma na nini. Sawa sawa.
Kitu cha nne, learn to understand people. Jifundishe sana kuelewa watu. Hapa kuna mambo mengi sana na hii point ni kubwa sana, kwa sababu kumbuka hii sentence ambayo wanairudia mara nyingi sana kwamba mafanikio yapo katika watu wengine. Kwa hiyo kama utashindwa kuwaelewa watu katika lugha rahisi wanayoizungumza mara moja kwa mara ya kwanza, basi unaweza ukawa unaendelea kujichelewesha wewe mwenyewe, kwa sababu huenda ukutana na mtu mpya anajaribu labda kuzungumza idea fulani ambayo inaweza kuwa biashara nzuri, lakini wewe kwa sababu upo distracted na mambo yako fulani mwenyewe unaona kwamba ni ya msingi zaidi, unashindwa kumsikiliza yule mtu kwa asilimia zote, unamsikiliza juu juu tu ukiamini kwamba labda anakupotezea muda. Kwa unajikuta kwamba unapoteza hiyo nafasi ambayo ingeweza kuwa kubwa sana kwako kwa wakati huo. Sawa sawa. Kwa hiyo learn to understand people. Kuwa msikilizaji mzuri, listen to people, kwa sababu it's through listening that we get to know a lot. Na ukiwa unamsikiliza mtu, usimsikilize mtu ili amalize kuongea ili wewe ujibu. Yani do not listen getting ready to answer or to reply. Just listen for the meaning of listening. Sikiliza, analyze anachosema, sikiliza kwa makini. Ikibidi kuongea kwako kwa mara ya pili au kujibu iwe kuuliza swali kuhusiana na anachokiongea, kwa sababu pia kupitia kuuliza maswali tunaelewa zaidi pia na kufikisha ujumbe kwa waliosema, kuona kwamba sisi tumeelewa kiasi gani au tunajaribu kuelewa kiasi gani. Sawa sawa. Kwa hiyo learn to understand people, jifunze kuelewa watu. Na humu humu ndipo utakutana na vitu ambavyo utaona sasa kwamba kitabu kinaendelea kuwa muhimu sana. Soma kitabu, soma vitabu, soma vitabu, kwa sababu ukiona unapokuwa unasoma vitabu kuna skills nyingine kama hizi za maisha huwa zinakuja tu naturally, very natural. Yani kama ni kuelewa watu, kuwasoma watu na kuelewa mara moja tu, unaingia tu sehemu unaelewa hapa nizungumze kitu gani au ni watu aina gani. Yani vinakuja naturally tu baada ya kuwatazama watu na kuwasikiliza kidogo, kuwaona. Lakini kama sio mtu wa kusoma soma, kuna vitu vinakupita mbali sana sana sana, huwezi amini yani. Sawa sawa. Jambo la tano, set goals and work for them. Weka malengo na uyafanyie kazi. Siku zote usiende hivi hivi, sawa sawa. Jiwekee malengo na uyafanyie kazi. Sikiliza, kwa mfano mtu ambaye akili zimeruka anapoamka asubuhi, hapo anapoamkia, manake huenda sio nyumbani, yani hapo anapoamkia. Anapoamka asubuhi anakuwa anatoka anakwenda sehemu. Wote tunajua haendi kazini, haendi shule, haendi dukani, haendi, yani ameshaamka, anaanza kutembea, anaanza kwenda. Sasa kwa sababu hakuna lengo, lengo ni kule anapokwenda, yani kwamba where are you going, hakuna anapokwenda. Kwa hiyo huyu mtu ataenda popote pale, atakuwa anazunguka tu siku nzima, yani atazunguka zunguka tu, anaweza akaenda kulia, akaona hapa, akasimama, akaanza kwenda kushoto, akaenda mbele, akaenda nyuma, vyovyote tu. Na siku itakapoishia ndo huko huko, ndo hivyo hivyo. Umeshaelewa? Msemo mmoja huo unanifurahisha sana, unasema kwamba kama hujui unapokwenda basi hauwezi kupotea. Mtu anasema hauwezi kupotea, hujui unapoenda, ndio. Sasa si hujui unapoenda, ina maana utakapofika popote pale utaona tu hapa hapa ndo sawa. Lakini ikiwa unajua unapokwenda ndio unapotea. Unafika sehemu bana, mimi nilikuwa naelekea posta, lakini ninavyoona sawa kuna magorofa, lakini hapa sio posta. Unaamua kuuliza, bwana, hivi posta? You see, anayeenda sehemu ndio anayejua sehemu unapokwenda ndio anayepotea, na katika kupotea ndio kujua unapokwenda. Kwa hiyo set goals and work for them. Weka malengo kwenye maisha yako. Unayeweka malengo unakuwa ni sawasawa na yule mtu ambaye anajua anapokwenda. Kwa hiyo hata akipotea ni rahisi kuuliza na kuonyeshwa. Lakini ukiwa huna malengo utakuwa unazunguka tu, unajiendea tu, kwa sababu hujui unapokwenda. Sasa unaenda wapi? Hauwezi kupotea, endelea. Naam, point ya 7, collect business cards. Kwa wewe ulienda kwenye ile event, ulienda kwenye hiyo seminar, ulienda kwenye hiyo workshop, ulienda kwenye huo mkusanyiko, kuwa mwepesi ku collect business cards. Na hii maana yake nini? Kwamba you don't just collect but you exchange business cards. You give business cards, okay? Kwa hiyo na wewe hebu tengeneza business cards. Kuna jamaa wanaendesha bodaboda, kituo chao kiko karibu na ninapoishi. Huwa sometimes nazungumza nao baadhi yao, na niliwahi kumoja kuwa naongea na baadhi yao kwamba nilikuwa naambia kwa nini usijaribu kufanya biashara yako ikawa tofauti, kwa sababu unaona watu wote mnatoka home mnakuja kukaa hapa kijiweni. Then wanakaa pale kijiweni wanaanza kusubiria wateja. Mteja akija unakuta kuna zamu iko pale kwamba bwana fulani aliwahi, fulani. Kwa hiyo unaweza kukaa pale akaja mteja na wewe usiende naye, akaenda naye mwingine, you know. Alafu labda hawajajiunga kwenye hizi system nyingine, labda Uber, sijui Taxify. Kwa hiyo ndio hivyo, ni madereva wanategemea labda simu nini. Sasa nikamwambia kama unategemea simu, kwa nini usitengeneze wateja wa kudumu? Yaani wewe unaweza ukatengeneza wateja wa kudumu ambao watakuwa wanakutafuta wewe kwa imani kubwa, yani watakuwa wanakuamini wewe kwa popote utakapokuwa, watakupigia simu wewe. Kwa hiyo wewe utakuwa una uhakika wa watu hata 10, 20 kila siku wa kufanya nao kazi, na sio kuja kukaa hapa unasubiri mtu ambaye hauna appointment naye. Sawa sawa. Nikamwambia the easiest way, tengeneza business cards. Akashtuka, business card mwanangu, mtu wa dereva boda boda business card. Nikamwambia ehe, sasa huo mshangao ndio utakaompa mshangao huyo mteja utakayempatia business card, kwa sababu unajua watu wengi sana hata anaweza kuja kavaa kiofisi nini, lakini hana hata business card, kwa sababu na yeye anaamini business cards labda ni za watu wa mabenki au wafanya biashara wakubwa au watu wenye mabusiness makubwa makubwa ndio wanatembea na mabusiness cards. No, we need these business cards. Ni jinsi pia ya kutangaza biashara zetu katika urahisi sana mkononi. Mtu unapompa, it looks really professional. Yani, you have a business card, unampa na ile business card ina logo yako, inaeleza vitu vyako unavyofanya, sawa sawa. Nikamwambia bwana, wewe unahitaji kuwa na business card, na guess what? Kwa shilingi 25,000 unapata business card 100. Kwa nini usiwe na business cards? We need business cards. Unawasiliana na mtu, unakutana naye, unasalimiana wakati unataka kuondoka, bana, mawasiliano yangu bila shaka pale ukimpa vile na yeye atatafuta ya kwake, au hii ya kwangu hii bwana. Haya. Kwa hiyo unazikusanya hizi, siku moja unaweza kaka zako humu kaamua ukaanza kuzipitia moja moja tu, ukaanza kuona huyu nitafanya naye kazi, huyu nitafanya naye kazi, huyu ananihusu, huyu opportunity, huyu opportunity, huyu opportunity. So it's like the collect business cards. Kusanya hizo business cards za kutosha. Utakuja kuniambia mimi. Na jambo la 8, see the positive side of everything. Mambo mengi yanatokea kwenye jamii, huenda mengine yanatokea ni negative ya kukukwaza, lakini jitahidi sana uwe unajaribu kuangalia na kuchukua na kudili na upande positive wa mambo. Dili na upande chanya wa mambo. Mambo yalikuwa hivi, fulani kasema hivi, katibua watu, lakini mimi nataka kuangalia katika hicho alichosema, je, kina ukweli? Labda kuna a way fulani ambayo it's positive in some way, then kama ipo I'm gonna take that. Okay. Then kama hamna basi sio lazima mimi nijihusishe kwenye kila kitu. Sio kila kitu lazima kichukue hisia zangu nianze kujisikia vibaya kwa ajili ya mambo ya watu wengine. Kwa hiyo see the positive side of everything. Ona upande chanya wa mambo mengi au wa mambo yote yanayokutokea kwenye maisha yako. Chochote kile kikitokea, be positive about it. Mtu fulani kachelewa sehemu, amekuja, unaona nikianza kudeny ataniharibia siku, try to give it in a positive way kwamba huenda jamaa amepata tatizo fulani, au msikilize, nini tatizo bana, foleni, okay, huenda foleni ili isikuharibie wewe siku. Just be that positive guy. I'm telling you, inasaidia sana pia. Unaweza usione sasa hivi inasaidia vipi, lakini inasaidia. Alright. Okay, jambo lingine ni accept that setbacks happen. Kubali kwamba matatizo yanatokea, majanga yanatokea, kuanguka, kurudi nyuma sometime kunatokea kwenye maisha. Hata watu wanaoanza biashara huwa na mara nyingi nawaambia kwamba kama mtu anaanza biashara, wengi wao huwa wanaanza biashara wakiwa na hisia kwamba tumekuja kupata, it's for profit. Sawa, it is, lakini one thing they don't know is profit and loss are part and parcel of each and every business. Kwamba kupata na kukosa au hasara na faida ni sehemu ya kila biashara. Inategemea tu sasa unafanya yani ile damage control kiasi gani, unafanya kuzuia na kwa uzuia usipate hasara kubwa kiasi gani, mahesabu ya kutosha, kufanya analysis ya kutosha, kujipanga vya kutosha, kujua the reason why you are doing what you are doing, na je unakipenda unachokifanya. Haya yote ukiweka pamoja yanakuletea kwamba chochote kitakachotokea unakuwa tayari kukipokea. Ukiwa unafanya biashara unayoipenda, siku ikifeli, siku ikitokea kitu kibaya ukapata hasara, you always understand, kwa sababu ndio itakuuma kwamba leo tumepata hasara, lakini ukikaa chini ukianalyze vizuri utakuja kugundua kwamba okay, kumbe mimi na timu yangu leo tulikosea sehemu. Kuna sehemu tulichelewa, kuna sehemu ilikuwa hivi. Kwa hiyo okay, next time tunatakiwa kufix hii. Lakini kama hiyo biashara uliyoifanya kwanza hata uipendi, labda ulifanya kwa sababu unaona wengine wanafanya, afu ikatokea hasara hiyo hiyo, hautakuwa na muda hata kuanalyze. Kwanza utakuwa una curse, utakuwa unailaani hiyo biashara, unaona kwamba hii, kama kuna mtu tena alikwambia, utaona ni kwamba ndo alikudanganya kabisa. Iwaje jamaa aliniambia mimi kwamba bana, kilimo cha maembe kinalipa. Yaani mimi nimelima maembe, cheki sasa hivi nimepata hasara kubwa sana. Huyu bwana, huyu bwana, you see, so it's like that. Na jambo la mwisho, utaka kujitengenezea bahati, basi be grateful. Yani kuwa mtu positive, mwenye furaha, kuwa na shukurani, onyesha shukurani. Onyesha shukurani kwa kila mtu anayekuzunguka na kila mtu ambaye unatumia huduma yake, service ya aina yoyote ile.
Mfano wake ni kwamba kama unaenda hoteli labda unakula lunch let's say, mshukuru yule anayekuletea kile chakula pale mezani. Mshukuru yule mtu. Usimdharau kwamba huyu waiter namna gani vipi. Mshukuru huyo. Fikiria kuhusu mpishi kule jikoni anapika, ili wewe ule. Mshukuru huyo, be grateful. Ukimwona toa tip. Kwani kuwa mtu evil positive, I'm telling you, unachotoa ndo kitakachorudi. What goes around comes around. Wewe ni mtu wa aina gani? Kwa hiyo kutegemea na kile kitu ambacho unafanya, basi hivyo hivyo ndio maisha yatakuletea tena na wewe. Sawa sawa. Kwa hiyo hayo ni mambo 9 ambayo nimesema. Kwa hiyo jitahidi sana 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 kuyafuatilia ili uweze kujitengenezea hiyo tunayoita bahati, au hiyo bahati tunayoitaka, mafanikio tunayotaka. Ni mambo machache madogo, lakini ni makubwa sana katika uhalisia wake. Attend conferences, be social, talk to new people, imagine the stepping stone to success by looking for opportunities, take chances, learn to understand people, set goals and work for them, collect business cards, see the positive side of everything, accept that setbacks happen. La mwisho, be grateful. Mimi naitwa Ezden Jumanne, hii ni Success Path. So shukran, each one teach one. Bye bye.